Majukumu tu ya kimaisha, familia, kazi zingine tofauti na kazi yangu ya muziki. Yeah, pamoja na familia ndio zilikuwa zinanitight sana, lakini pia nilikuwa na record nyimbo zingine kwa sababu si unajua mimi najisimamia, kwa hiyo lazima nitenge time vizuri ya kuweza kusimamia muziki yangu, even kujipanga kwenye mambo ya videos na releasing na kila kitu. Kwa hiyo pia ndio ilikuwa inanifanya nakuwa quiet, sababu nilikuwa najiweka sawa.
Okay, karibu sana kwenye The XO Show.
Yeah. Nashukuru sana, nafurahi.
Na huwa nasema siku zote, ukimuita mtu kwenye The XO Show akija, ujue huyo hata kwenye mahusiano yake kanyoka. Kwa sababu unaweza ukamuuliza, he, mpenzi wako wa jambo yuko wapi sasa hivi, anafanya nini? Ole wako umtaje mtu ambaye sio wako, afu ukute yule mwingine anaangalia kule. Hapo ndo sekeseke linapoanziaga. Kwa hiyo mtu anayekuja kwenye The XO Show ni mtu ambaye amenyoka.
Yeah. Amenyoka, yeah.
Baraka, hivi ni hizi taa humu zinakung'arisha au na wewe umeanza kupiga kamkono kamoja?
No,
Eh?
Amna, no. Maybe ni taa tu lights.
Mbona kama
Maybe ni taa. Si unajua hii XO lazima amejipanga ma lights nini. Yeah.
Kabisa mzee, Baraka kamkono kamoja kameanza kupita.
No, hapana, ni lights. Mkono moja.
Sasa tuambie, ni uliamua kulima ama uliamua kufanya nini au ilikuwaje hapa katikati? Kwa sababu nakumbuka kuna time mambo yalikuwa hayaendi kabisa.
Yeah. Yeah.
We mwenyewe yani ulikuwa kama kulikuwa kuna struggles fulani unazipitia, ukawa unatoa na kazi lakini still pia kama zilikuwa haziendi kama pale mwanzo zilivyokuwa zinaenda.
Yeah. Yeah. Yeah.
So uliamua kujishughulisha na shughuli gani nyingine ukitoa mziki? Ulikuwa unalima, ulikuwa unauza mtumba, ulikuwa wapi? Tuambie tujue.
Mi nafanya biashara zangu tu ndogo ndogo za kawaida tofauti tofauti, na mara nyingi sana kwa nipo, yani muda mwingi sana kwa niko mikoani, kwa sababu ndo ambapo nimewekeza huko kwenye kazi zangu binafsi zingine.
Okay. Okay.
Kwa hiyo si unajua kazi binafsi kwa mtu ndo mwekezaji, na kwa mwekezaji mpya kama mimi, mfanya biashara mpya kama mimi, lazima uwe unasimamia pia biashara zako vizuri, ufuatilie mwenyewe vizuri.
Yeah.
Yeah, hivyo ndio vitu ambavyo vikanifanya niwe kimya. Even pia nilikuwa niko nilikuwa natakiwa nitoe mini tape, but nikawa nimegairisha. Kwa hiyo nilikuwa niko naandaa album yangu, nilikuwa na record nyimbo zingine za kuongezea kwenye mini tape ili nitakaporudi sasa na comeback yangu isiwe tena ile unatoa nyimbo moja moja.
Kinyonge kinyonge.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa na record pia album yangu, nashukuru Mungu ipo ready na kila kitu kipo sawa. Lakini kilichokuwa nifanya niwe kimya ni biashara hizo pia binafsi na vitu kama hivyo, recordings za album na nini. Yeah.
Turudi kwenye love life yako ambayo ndio pakubwa sana.
Yeah. Yeah.
Bado uko na mpenzi wako ama mlishaachana?
Mimi niko kwenye mahusiano, sasa sijui mpenzi upi unamuongelea.
Hauko kwenye mahusiano?
Niko kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah.
Labda niseme kwamba kulikuwaga na issue ambayo ilikuwa inakuhusu wewe, mama mkwe wako, kwamba uliposti nyumba ambayo ulisema ni ya kwako, afu ikaja mama mkwe akasema kwamba ile nyumba ni ya kwake, issue za mitandao. So labda leo tu clear hapa. Ile nyumba ilikuwa ni ya kwako au ilikuwa ya mama mkwe kweli, kama watu walivyokuwa wanaongea kwenye mitandao? Kwa sababu zile zilikuwa ni habari za mitandao.
Yeah.
Sasa tujue kama ni ya kwako ama ni ya mama mkwe.
Asa kwanza mama mkwe mwenyewe hata hakutokeza kusema kwamba nimeposti nyumba yake.
Watu walizitoa wapi?
Ile aliposti alikuwa ni mtu tu aliposti video aka mention mama yake Najma kwamba congratulations nini na kwa kujenga nyumba ambayo mimi pia nilikuwa nimeipost.
Yeah.
Kwa hiyo sio yeye ambaye alizungumza hivyo. Na nadhani pia hilo swala Najma mwenyewe aliweka clear, kwa sababu Najma ndo kama ilikuwa ni nyumba ya mama mkwe means hiyo issue ilikuwa ni ya Najma. Nadhani yeye mwenyewe alizungumzaga kipindi kile akaliweka clear na nini na nini, kwa hiyo hata ilikuwa sio nyumba ya mama mkwe. Mimi nilikuwa na mahusiano na Najma.
Yeah.
Yeah, afu nyumba ya mwanamke wako si ni ya kwako?
Yeah, kabisa.
Yeah, afu kipindi pia anaijenga ile nyumba Najma, mimi ndo nilikuwa kama naisimamia na nini. Even hata mimi pia kuna vila vyangu niliviweka kwa sababu alikuwa ni mtu wangu kutoka kwenye mahusiano. Hata pia kuna vitu alikuwa akinisolve hivyo na nini. Kwa hiyo tulikuwa kwenye mahusiano naye. Mali yake ni kama mali yangu tu. Like, yeah, mimi na Najma tulisha break up.
Mlikuwa kwenye mahusiano? Okay. Tunaendelea mdogo mdogo, tutafika.
Yeah.
Ehe.
Kwa hiyo swala la nyumba ya mama mkwe, hiyo sio kweli.
Na kwa nini nijiamini hadi nipost nyumba ya mama mkwe? Inawezekana kweli? Takuwa siko sawa, eh. Singeweza kufanya hivyo.
Na nini kilitokea kikubwa mpaka mkaamua ku part sides?
Kwenye mahusiano kuna kushindwana tu, kuna vitu ambavyo tuliona twendi sawa, alafu mimi na uzuri mimi na yule bana tuliachana vizuri sana.
Maana nyinyi mlikuwa mnapendana mpaka
Hatukuachana. Hatukuachana ile kwamba eti ugomvi au matatizo, no. Tuliona kabisa hapa sasa imefika hatua ambayo tunadanganyana, tunapoteza muda na nini. Yeah, kwao tukawa tumekaa tumezungumza, tupeane break. Endapo kama mtu atafeel atamhitaji mwenzake atamtafuta. Lakini sasa bahati mbaya kaka move on, mimi pia nika move on, nikapata mwingine. Yes, sijajua hata yupo na nani, I don't know. Ndio ikawa imeisha hivyo. Kwao tuliachana tu kwa sababu kuna vitu hatukwenda sawa mimi na yeye.